Ni madai ya mgogoro baina ya gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti na baadhi ya wabunge ambao umewapelekea wawakilishi wadi wa kaunti ya Machakos kuweka bayana wanachokifahamu. Katika kikao na wanahabari, wawakilishi hao wakiongozwa na kinara wa walio wengi katika bunge la kaunti ya Machakos Nicholas Nzioka, wamewaonya baadhi ya wabunge katika kaunti hiyo ambao wanajaribu kuligawanya bunge hilo la kaunti.
Ni huzuni kubwa, one year down the line kuna watu ambao wanadhani wanaweza fanya ile inaitwa na wazungu divide and rule, kuita wajumbe fulani mkae nao usiku kucha and then uwapatie script, uwaambie hiki ndio nataka mpelekee watu kusema governor anafanya hivi, hafanyi ile, na wewe hatukuoni kwa bunge la kitaifa ukifanya ile mandate yako ulipewa na wananchi ambao walikuchagua katika constituency level.
Yule mtu ambaye alipatiwa uongozi katika ile level yake, a concentrate na level yake na awache wale wengine wafanye kazi bila kuleta siasa.
Wawakilishi wadi hao wakiapa kushirikiana kwa 100% katika kuunga mkono utendakazi wa gavana Wavinya Ndeti.
Saa hii kwa wakati huu gavana ambaye amechaguliwa ni gavana Wavinya, na mpaka wananchi waamue vingine kwa uchaguzi ambao utakuwa unakuja, lazima tumsupport kama wabunge na wakaaji wa Machakos. So this is a warning shot to those who want to divide us. We have no time for you. We focus on delivery of service kwa watu wa Machakos, na venye amesema mwenzangu, sisi tunakuonea 18.
Sisi tunasema tuko na imani na yeye na tunasupport yeye 100%.
Wawakilishi wadi hao wakipuuzilia mbali uvumi unaoenezwa kuwa gavana Wavinya Ndeti analenga kugura chama cha Wiper na kujiunga na chama chake cha zamani cha CCU.
CCU tunafanya kazi pamoja na Wiper, lakini mama bado ako katika chama cha Wiper. Hivyo ningeomba tukomeshe propaganda, ni wakati wa kufanya kazi.
We want to thank the governor of Machakos County, Mama Wavinya Ndeti, for accepting to work with different political parties despite their opposition and other parties.
Usemi wa wawakilishi wadi hao ukiungwa mkono na waziri wa barabara katika kaunti ya Machakos Nathaniel Nganga akisema kuwa serikali ya kaunti inashirikiana vyema na wawakilishi wadi.
Wamefanya oversight vilivyo, wametuuliza maswali kabisa, na sisi nasi tumejibu bila kuficha habari ambao wametuuliza. Kwa hivyo sisi kama serikali ya Machakos chini ya Gavana Wavinya Ndeti tuko imara, tumesonga pamoja.
Inadaiwa wikendi iliyopita baadhi ya wawakilishi wadi waliandaa kikao faragha na baadhi ya wabunge kujadili siasa za kaunti ya Machakos. Dennis Mwendwa, Undugu TV.